Inathibitisha hilo ndani ya Qur'an. Sawa, walau annahum masahaba. Sasa kama ilizungumzwa kwa masahaba, ndio useme karne iliyo bora ni karne ya Bwana Mtume na masahaba. Kama kwa wao iliwafaa, sisi je? Hii inatufaa zaidi. Kama wao wanasema khitabi hapa ilikuwa li ashabi nabii mujmal, waliambiwa masahaba, tafsiri yake sisi kuifanyia kazi hii aya ndio tuna aula zaidi. Sawa, walau annahum id kosa kwanza, kwa sababu kabla ya kufanya kosa usimfuate mtume aliko. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kama hao masahaba watakapokuwa wamezidhulumu nafsi zao, pale tu idh dhalamu anfusahum, pale tu watakapokuwa wamezidhulumu nafsi zao kwa wakati muda wao wote ambao tayari tunaonekana wameshazidhulumu nafsi zao. Hawana alozungumzaje Mwenyezi Mungu? Kwa nini hakutaka kuambia kama masahaba watakuwa wamezidhulumu nafsi zao, waniambie mimi haraka sana, ya Rabbi, tumekukosea, basi astaghfirullah, astaghfirullah. Sikiliza, alikuwa ni wapi? Jauka alistihbari, jauka, wakufuate wewe Bwana Mtume Muhammad. Kama masahaba watakapokuwa wamezidhulumu nafsi zao, sawa, kabla ya kutaka maghfira kwa Mwenyezi Mungu, waende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika kwa Bwana Mtume, sawa, washtaki, tumemkosea Mungu ya Rasulullah. Sasa Mtume ndo anyanyue mikono yake amwambie Mwenyezi Mungu.